Mmerefuka au bado mko pale pale mlikuwa? Nione nimekuwa gavana kule Kakamega mihula miwili kama gavana wenu hapa,
Hey, guys, Oparanya amejam baada ya kusikia kwamba EACC imeenda kuraid kwake ili kumuarrest baada ya William Ruto na Raila Odinga kuja pamoja na kumfungulia hizi cases ambazo zilikuwa zimefungwa na DPP.
lakini watu wa Murang'a nampenda kwa sababu nilikuwa napenda Matiba.
Naona watu wangu, CS Oparanya amejama, ameanza kutambua siri kwamba hii government sasa inaanza kupeana watu ama inaanza kufunza watu lesson, na mtu kama yeye ameanza kusoma lesson kwamba Raila Odinga ndiye alimuingiza pale ndani na sio uamuzi wake mwenyewe.
Mnakumbuka siku za Fort Asili, Matiba alikuwa anafanya kazi karibu sana na Martin Shikuku, na Martin Shikuku alikuwa babu wangu
Kabla tusikize, ensure umelike, tunasema thanks for your great support.
na alikuwa mjumbe wa Butere miaka 30.
Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi. Sikiza Oparanya.
Wale ambao nimekutana nao siku ya kwanza, mimi ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. Nimekuwa gavana kule Kakamega mihula miwili kama gavana wenu hapa, lakini watu wa Murang'a nampenda kwa sababu nilikuwa napenda Matiba. Mnakumbuka siku za Fort Asili, Matiba alikuwa anafanya kazi karibu sana na Martin Shikuku, na Martin Shikuku alikuwa babu wangu na alikuwa mjumbe wa Butere miaka 35 kule Butere. Mimi natoka Kakamega, lakini kwangu ni Butere constituency. Wakati Martin Shikuku alitoka na mimi nikaingia kama mbunge wa Butere. Kwa hivyo nikisikia mambo ya Murang'a mpaka nijitokeze nikuje mwenyewe hapa. Ndio kwa sababu wakati wa Iria alikuwa gavana, nilikuwa nafanya na yeye kazi karibu kabisa. Hata mimi mwenyewe nilikuja kumtembelea hapa na yeye akaleta delegation kule Kakamega. Lakini niliporudi hapa wakati wa kura, nilikuja na baba hapa Murang'a. Tulikuwa na stadium hiyo ilikuwa inaitwaje wewe? Kihura. Tulikuja hapo na niliona Murang'a tofauti kabisa. Wakati watu waliniona hapa wakasema, wewe Oparanya umekuja hapa kuleta Azimio na sisi ni watu wa UDA. Nikasema kweli nyinyi mmesema nyinyi watu wa UDA mnajua ukora wa watu wa UDA. Imefika wakati nyinyi wenyewe mumeona ile ukora wa UDA. Juzi nilikuwa na rafiki yangu kutoka hapa Murang'a, akasema unajua hao watu walikuwa wanakuja kwa makanisa wananunua mapasta, na pasta akiamuka kesho yake anasema aliona Mungu, Mungu amemtembelea usiku, na hiyo Mungu amemwambia Ruto ndiye atakuwa rais. Ndiye anaambia wamama, anaweka pamoja wamama, na hiyo ndio ilikuwa mpango wa hapa Central. Na mnaona shida ile nyinyi mnayo hapa Central, na hiyo ndio shida hata kule kwetu iko hiyo shida. Hiyo njaa ambayo mnasikia hapa ndio njaa iko kule. Mumeona hao wameharibu mambo ya makanisa, wameleta siasa kwa mambo ya makanisa. Sasa hata ukienda kwa kanisa hutaki kukaa huko kwa sababu ile wanaongea ni siasa. Lakini wenyewe mumeona, ndio kwa sababu hao viongozi wote ambao wako hapa chini ya Raila Amolo Odinga wanatetea mambo yenu. Mnakumbuka wakati Kibaki alichukua serikali, na nilikuwa na bahati kuwa kwa serikali ya Kibaki. Nilikuwa waziri wa mpango katika serikali ya Kibaki. Wakati Kibaki alichukua, hukusikia Kibaki analia, oh, Moi aliwacha serikali mbovu, hakuacha pesa, hakufanya nini. Lakini kwa sababu hawa hawajui kufanya kazi yao, wanasema oh, watu wa Uhuru walipora mali, Walienda sijui na wapi. Kama mnajua watu wa Uhuru walipora mali ni wa Kenya, kwa nini msipeleke hao kotini? Hao hawajui vile serikali inaendeshwa. Ndio kwa sababu tuko mahali tuko. Mambo ya kilimo ile mmesema hapa imeenda chini, mambo ya biashara, kwa sababu nyinyi watu wa Murang'a mnapenda mambo ya biashara. Hakuna biashara nyinyi mnafanya. Saa hii nyinyi mngekuwa saa hii kila mtu na 6,000. Ile baba alikuwa anasema 6,000 kwa mfuko. So mngekuwa na 6,000, mungekuwa mnalia ile mlikuwa mnalia. Saa hii mngekuwa kila mtoto wenu ako katika shule, kwa sababu baba alikuwa anasema elimu ni ya bu. Wewe ungeweza kupeleka mtoto wako katika kila hospitali akiwa mgonjwa, na wewe mwenyewe. Saa hii mpaka ufanye malipo, na hata ukienda kwa hospitali yenyewe hakuna madawa, kwa sababu hakuna pesa ambazo zinakuja katika kaunti. So shida imekuwa nyingi. Ni uamuzi ni uamuzi ni nini?
Kinara wetu wa chama cha ODM ni Raila Amolo Odinga. Na Raila anatambua chairman mmoja peke yake ambaye ni Fernandes Barasa. So sisi nataka kuambia with all the due respect, wale wabunge ambao wanapotoshwa na CS ambaye hajaridhika na kazi ambayo alipewa. Wewe umepewa kazi, umefanyiwa heshima na hii Broadwest, umepewa kazi kama waziri ili uunganishe wana Kakamega wote na wana Western wote, lakini kwa sababu hujaridhika na hiyo kazi, anatuma wabunge, anawaambia, ambia rais, mimi nilikuwa nataka kuwa waziri wa fedha. Sasa wewe umefanyiwa heshima, umepewa uwaziri ili uweze kuunganisha wana Kakamega wote. Sasa hizi anatumia wabunge ili kuvuruga chama cha ODM. Mimi nataka kuambia rais, you must call your CS Oparanya to order. Kwa sababu sisi hapa Kakamega, sisi tuko kwa ground, my friend. Wewe huwezi kuja na ndege alafu nakuja kupepea hapa na ndege kuja ku attend homecoming ya jamaa ambaye hakupigiwa kura. Ni sarakasi. So mimi nataka kuambia waziri, with all the due respect, you must avoid embarrassment. Unajidunisha mwenyewe. Tunajua wewe unatumia wabunge to achieve your personal interests. Na mimi nataka kuambia Raila Amolo Odinga ambaye ni kinara wetu na William Samoei Ruto, you must call your minister to order. Yeye amesahau kazi ya waziri, anafikiria kazi yake ni kuja hapa kila siku na kugoroka wana Kakamega. Tumechoka na huyu jamaa, si ndio? Mimi nataka kuambia rais, hii mzigo ambayo tuletea hapa Kakamega, chukua urudishe Nairobi. Hakuna haja ya kupewa kiti ya kuunganisha wana Kakamega na jamaa anatumia hiyo kiti kuja kuvuruga wana Kakamega.